Akatesti mitambo kwa kuweza kuwatumia kama kina Okero, wakina Damaro, umeona vizuri, akaenda kuwatumia hao kwa ajili ya kuweza kutengeneza wakina Depu, kuweza kutengeneza ile combination ambayo hii sasa inawezekana tukaweza kuanza hivi na Mwarabu.
Yes.
Na ukiangalia Young African, hata kama wakisema kwamba tunataka tutumie ile ile ambayo tumezoea ya kina Ekua, anapata goli dhidi ya Mtibwa Sugar, unakumbuka alivyopiga Kevin ile, anakwenda kufunga pale pale KMC, anasema kwamba mimi naenda kucheza na Lasini kwa umma pale juu, nakwenda kucheza na Maxi Mpia Nzengeli, nakwenda kucheza na Duke Abuya, nakwenda kucheza na Mudathiri haya basi, nakwenda kucheza na Shedrack Kiboka, nakwenda kucheza na Israel Patrick Mwenda au na Kibwana Shomari.
Yeah. Yeah.
Unaona kabisa kwamba katika tu hivi vitufe ambavyo nakutajia hapo, bado unaiona Mashujaa ikiwa inapata wakati mgumu zaidi mbele ya Young Africa.
Bwana, game on, mashabiki wako vizuri kweli kweli kwa ajili ya kupata mtanange mzuri kati ya Mashujaa na Yanga, Yanga na Mashujaa. Baada ya kimya cha kitambo kidogo, mambo yako vipi? Mambo yako vizuri. Bwana, jina langu naitwa Cisco, karibu na karibu tena dimbani. Niko na hapa Steven Mapunda, utakwenda kusikia mengi na mazuri ya kuhusu michezo, lakini kubwa zaidi ni Young Africans na Mashujaa. Mambo yamekwiva kweli kweli, lakini kabla hatuja kujuza namna ambavyo mambo yanapata kuwa, taarifa njema bwana inatokea pale Bati Quality. Hii ni kampuni bora kweli kweli ya Kitanzania ambayo inazalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana zile za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, hata zile zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, unajipatia pia misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Fika kiwandani tukupatie bati kwa ajili ya ofa. Sisi hatuuzi kwa sasa, tumeamua kutoa ofa Sandra Kalawe, kila mtu apate. Kwa sasa tunasema hatutaki pesa, tunataka sifa. Bosi kalewa.
Bwana.
Mzigo anatakiwa uishe kiwandani, mwaka mpya huu.
Ujue ulivyosema Sadaka Lawe nikakumbuka wimbo wetu wa zamani, Sadaka Lawe mwenye kupata.
Amina apate.
Bwana.
Bana, Steven Mapunda, lugha nyepesi unaweza kusema ligi imerejea kwa kishindo.
Ndio kabisa kabisa.
Game on, Yanga dhidi ya Mashujaa. Bila kupepesa macho, ni mchezo wa aina gani kwa pande zote mbili?
Ya nikiangalia kusema ule ukweli, ni mchezo ambao tunakwenda kuushuhudia, utakuwa mchezo wa kuweza kuvutia kwelikweli, kwa sababu namna ambavyo Young Africa wataingia katika mchezo wa leo, wataingia kama mabingwa watetezi, na tunafahamu kwamba mtani wake wa jadi ambaye huyu amekuwa akimpa upinzani kwelikweli katika kuwania ule ubingwa, ameweza kuwa na mvutano mkubwa sana na ameweza kupata sare ya 1-1 dhidi ya Mtibwa Sugar. Hii imekuwa ni advantage na faida kwa upande wa Young African. Kwa advantage hii iliweze kumnufaisha Yanga, lazima aweze kuhakikisha kuwa anakwenda kupata alama tatu. Lakini pia mvuto mwingine unakuja katika mechi hii ni kwa Mashujaa, ambao Mashujaa ukiwatazama wamecheza michezo 9, wana alama 13, wanashika nafasi ya 5. Kwa maana hiyo kwamba kama leo wakifanikiwa kuweza kupata alama tatu, wataweza kufanikiwa kupata alama 16, watasogea mpaka nafasi ya pili, ambayo hiyo pia kwa wao itaweza kuwa ni advantage, ingawaje watakuwa na faida ya kuwa na michezo mingi zaidi katika kibindo chao, kwa sababu watacheza dhidi ya Yanga ambaye ana michezo 6, watakuwa amefikisha michezo 7 Young African, akabaki na michezo na pointi zake 16, wakati yeye atakuwa amecheza michezo 10, atakuwa sawa sawa na aliyekuwa kinara wa ligi ambaye ni JKT Tanzania, lakini atakuwa na alama 16, ambapo michezo yao itakuwa sawa na JKT Tanzania, lakini wakati huo atakuwa amezidiwa alama moja, kwa maana kwamba yule 17 yeye ana 16.
Yeah. Sawa. 6.
Kwa hiyo unakwenda kuona mchezo ambao utakuwa na vuta ni kuvute, kwa sababu kila mmoja kupata alama tatu kwake imekuwa ni faida zaidi.
Okay.
Na katika maisha ya soka tunasema kwamba mimi naishi leo, siishi kesho. Yaani masuala ya kusema kwamba waki tuki waga kwenye mpira haipegi sana nafasi.
Kabisa kabisa kabisa.
Fanya leo alafu ya kesho yatajitengeneza yenyewe, kwa sababu tayari atakuwa amecheza michezo 10. Katika michezo mingine inayofuata, huyu ambaye yuko nyuma kwa michezo, sijui Simba, sijui Azam, sijui Singida, sijui Young African, yeye ashinde mechi zake zilizosalia, kwa sababu ana faida ya kuwa na michezo mbele. Lakini vipi kama akifungwa?
Kwa hiyo ina maana kwamba yeye sasa hivi anatakiwa aishi katika maisha ya kushinda, na ndicho ambacho naiona kwa Mashujaa watatembea zaidi na hiyo spirit kwamba tunatakiwa tuweze kupata ushindi. Lakini kimakaratasi inaona kabisa Young African akipewa nafasi kubwa zaidi ya kushinda mchezo wa leo, kwa maana ya kwamba aina ya kikosi alichokuwa nacho, lakini pia winning spirit aliyokuwa nayo, na pia kikosi kimetoka kuchukua ubingwa wa Mapinduzi Cup. Tena wamechukua Mapinduzi Cup katika intensity ya hali ya juu, wamecheza na timu ambayo ina high density kama Azam, umeelewa vizuri hapo. Wamecheza na timu yenye density juu ya hali ya juu kama Singida Black Stars, ambao hao wote wamekutana na Young African, ambapo wameweza kuwabiti na wao kuweza kuwa mabingwa.
Yeah.
Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba wanakwenda kucheza, Mashujaa wanakwenda kucheza na timu ambayo tayari imeshajinoa katika kipindi hiki cha mapumziko ya AFCON kwa kupata game tough zaidi ambazo zinatokea katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo nakwenda kuiona Yanga ikiwa na nafasi kubwa zaidi ya kuweza kushinda mchezo huu na hatimaye kuweza kukaa juu kileleni. Lakini hofu yangu ni moja, bwana Cisco. Hawa Yanga mara nyingi sana wanapoanzaga ligi wanakuwaga nafasi ya 5, nafasi ya 6 hadi nafasi ya 7.
Yeah. Kabisa.
Umeelewa vizuri?
Kabisa.
Lakini pale inapokuja kukaa juu kileleni, wakati huo wapinzani wao kama Azam, Singida Black Star, tunafahamu Singida alitoa suluhu, alitoa sare 1-1.
Yes. Yeah.
Tunafahamu Simba ametoa sare. Tunafahamu Azam ameshinda dhidi ya Coastal Union, lakini huko nyuma pia na ameanguka anguka zaidi. Sasa Yanga yeye anapokuwa anapata nafasi ya kuweza kukaa juu ya ule msimamo wake, inakuwa ni ngumu sana kuweza kumfanya aweze kuondoka tena na kuweza kupata hatua mbaya zaidi. Umeelewa bwana vizuri eh? Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kigumu sana kuweza kuifanya Yanga iweze kushuka kutoka katika msimamo wa juu na kuweza kuwa katika nafasi nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo hii ni ngumu zaidi kwa upande wa Young African kuweza kuwafanya waweze kuwashusha wakiwa wamekaa pale juu. Hiyo ndio wasiwasi wangu mkubwa bwana Cisco.
Bana we, hivyo ndivyo ambavyo tunatazama hapo mchezo wa Yanga dhidi ya Mashujaa, mchezo wa kukata na shoka kweli kweli, mchezo ambao atumi mtoto dukani hayawi yawe yanakwenda kuwa shida mwana ileke jiwe. Ndio hivyo tena tunakwambia leo ndio leo, asemaye kesho muongo. Lakini Yanga inaonekana mchezo huu atacheza kwa tahadhari kubwa sana kwa sababu ana mchezo wao wa kimataifa dhidi ya Al Ahly. Itawaradhimu Young Africans wasafiri, lakini pia warejeane tena kwenye uwanja Benjamin Mkapa. Manapata uzuri. Kwa hiyo hii kama Mashujaa wataitumia vizuri, unafikiri inaweza ikawa keti ya wao ya kusukuma kile kitufe cha ushindi, kwa sababu Yanga hawatacheza labda kwa nguvu mno, kwa sababu wanajua mbele na mchezo mgumu na wakiamini kwamba ligi hii bwana ni marathon. Umeelewa vizuri eh? Lakini kule shughuli yake ni nzito kweli kweli, ile kama no account stage ile, wewe unaipigwa mara nyingi kuonekana kibonde, ndio shughuli yako imekwisha.
Knockout stage.
Lakini Yanga naona mimi hata nikifungwa leo na Mashujaa naweza nikashinda mechi zilizobaki na nikapata ubingwa. Hii imekaaje?
Mimi nikiitazama Yanga sioni ugumu wa kuweza kupata matokeo katika mechi kwa sababu ya upana wa kikosi walichokuwa nacho.
Yeah.
Kwa sababu ukiangalia tu, ukiipanga tu Yanga ile ile ambayo bila kuingiza maingizo mapya, wakina Okelo, wakina Depu, wakina Damaro Kamara, usipoingiza tu maingizo haya mapya, Yanga ile ile tu ya kuweza kucompete still bado inakuwa ina high profile dhidi ya Mashujaa.
Sawa.
Na upana wa kikosi cha Yanga ndiyo jeuri ambayo iliyopo ndani ya Young African. Na kuna wachezaji ambao hawapati nafasi ndani ya Young African na viwango vyao wanaweza kuwapa matokeo dhidi ya Mashujaa. Lakini leo hii pia na kwenda kubashiri kwamba huenda kocha akaweza kupanga kikosi ambacho kinaweza kikaenda kuweka majaribio kwa maingizo mapya. Huenda akatesti mitambo kwa kuweza kuwatumia kama kina Okelo, wakina Damaro, umeona vizuri, akaenda kuwatumia hao kwa ajili ya kuweza kutengeneza wakina Depu, kuweza kutengeneza ile combination ambayo hii sasa inawezekana tukaweza kuanza hivi na Mwarabu.
Yes.
Na ukiangalia Young African, hata kama wakisema kwamba tunataka tutumie ile ile ambayo tumezoea ya kina Ekua anapata goli dhidi ya Mtibwa Sugar, unakumbuka alipopiga Kevin ile anakwenda kufunga pale pale KMC. Anasema kwamba mimi naenda kucheza na Lasini kwa umma pale juu, nakwenda kucheza na Maxi Mpia Nzengeli, nakwenda kucheza na Duke Abuya, nakwenda kucheza na Mudathiri Haya basi, nakwenda kucheza na Shedrack Kiboka, nakwenda kucheza na Israel Patrick Mwenda au na Kibwana Shomari.
Yeah. Mm. Mm. Yeah. Mm.
Unaona kabisa kwamba katika tu hivi vitufe ambavyo nakutajia hapo, bado unaiona Mashujaa ikiwa inapata wakati mgumu zaidi mbele ya Young African.
Ya Yanga, okay.
Kwa hiyo kwa kimpira na kimakaratasi tunaiona Yanga ikiwa na nafasi kubwa zaidi, ingawaje kwamba mpira unakuwa na matokeo ya kustaajabisha, lakini nafasi kubwa itoshe kusema kwamba Yanga ana nafasi kubwa zaidi ya kuweza kuokota alama tatu katika mchezo huu. Lakini pia kitu kingine cha kipekee ni kwamba mchezo kama huu, wale video analyst wa Al Ahly, umeelewa vizuri, wale makachero wa Al Ahly mchezo huu watakuwa wamenunua sana visimbuzi kuweza kufuatilia mchezo huu kwa ukaribu zaidi.
Yeah, kabisa kabisa kabisa.
Kwa hiyo watakuwa wanakaa na kuweza kufuatilia namna ambavyo wanaweza waka approach Young African ambayo imekuwa na kocha mpya, umeelewa vizuri, imekuwa na maingizo mapya ya wachezaji, hawajakutana, ndio wanakwenda kukutana kwa mara ya kwanza, lakini pia hawa ndio washindani katika kundi B, nafasi ya pili kundi B.
Mm. Yes. Yeah.
Kwa hiyo kutakuwa na mfuatiliano mkubwa zaidi. Kuna watu Al Ahly ambao nafikiri jana tulibahatika kuwafumania sehemu ambao wapo Dar es Salaam wanafuatia nyendo za Yanga. Jambo la kushangaza, mchezo unachezwa Alexandria nchini Misri, umeelewa vizuri, lakini makachero ametumwa kuja Tanzania kuja kuifuatilia Yanga wakati mechi inachezwa kwao, umeelewa vizuri.
Yanga, eh. Yes. Mm.
Kwa hiyo ina maana kwamba hata Yanga wenyewe pia watakuwa wanacheza kwa tahadhari zaidi, ya kwanza kuficha mbinu, lakini pili kuweza kutunza watu wasiweze kupata majeraha ili waweze kupata faida katika mchezo unaofuata.
Unaofuata.
Yes.
Bwana, tutazame sasa nafikiri vikosi vya timu zote mbili ambazo zitakwenda kuumana. Kikubwa tutazame kikosi cha Young Africans.
Mimi nikiangalia kwa mara kwa ile kwa urahisi kabisa, mwalimu lazima atakwenda kupanga kikosi ambacho kwanza kitakwenda kumpa mwangaza katika mchezo wa kimataifa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huenda akaanza na backbone ambayo imezoeleka zaidi, lakini nikiona upande wa golini Djigui Diarra anaweza akakaa golini.
Mm.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mchezaji ambaye amecheza AFCON kwa vya kutosha, lakini pia baada ya kutolewa AFCON kuna muda fulani amekaa bila kucheza hapa.
Mm. Yes.
Kwa hiyo kama ana malengo ya kwenda kumtumia katika mchezo wa kimataifa, kwa lazima aje kushtua nyonga katika mchezo huu, lazima anaweza akacheza naye.
Mm.
Lakini pia namba 2 namuona Israel Patrick Mwenda kama akiwa kwenye utimamu mkubwa akienda kukaa kama namba 2.
Yes.
Namba 3 na kwenda kumuona Shedrack Isaka Boka akiwa nje akiwa anasaidiwa na Mohamed Hussein Shabalala kwa ajili ya kutunza energy.
Mohamed Hussein Shabalala, sawa. Sawa.
4 na 5 pale na muona Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job.
Mm.
Namba 6 namuona Musa Balakonte.
Okay.
Namba 7 namuona Maxi Mpia Nzengeli. Nambari 8 namuona Duke Abuya. Alafu namba 9 namuona Laurindo Depu. Namba 10 atacheza Pacome Peodoh Zouzoua. Alafu pembeni kabisa kushoto kule anaweza akacheza Celestine Ecua.
Bana wewe, na wewe pia unaweza ukatutolea hapo chini kikosi chako ambacho unahisi kinaweza kikawa kikosi cha ushindi kweli kweli kwa Young Africans. Drop comment yako hapo chini kisha tupite nayo vizuri kweli kweli. Jina langu naitwa Cisco Steven Mapunda. Amezungumza mengi na mazuri. Nyuma ya kamera ni Uncle Vuma Zela Busara. Lakini pia kipindi hiki bwana kilikuwa kinapatiwa nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora hiyo ya Kitanzania inazalisha na inasambaza bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, hata zile zenye matilio ya chenga chenga pia zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, utajipatia misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, 10 miaka. Unanunua bati wewe, kijana wako anakuja kutamba nao. Piga simu nambari ambayo unapata ukiwa hapo chini ili uenjoy maisha kutokea Bati Quality. Jina langu naitwa Cisco Mapunda Steven, hapa alikuwa ni mchambuzi wa zamu Uncle Vuma Zela Busara nyuma ya kamera. Sina la ziada, tukutane tena muda na wakati mwingine. Tuoshe kusema waila linka masalam.